Ever, humewahi. Namba moja. Have you ever been to Zanzibar? Je, umewahi kwenda Zanzibar? Two. Have you ever been, I mean, have you ever tried Africa food? Je, umewahi kujaribu chakula cha Kiafrika? Tatu. Have you ever met a celebrity? Je, umewahi kukutana na mtu maarufu? Nne. Have you ever fallen in love? Je, umewahi kupenda? Five. Have you ever traveled alone? Je, umewahi kusafiri peke yako? Six. Have you ever fall? I mean, have you ever failed an exam? Je, umewahi kufeli mtihani? Seven. Je, umewahi kuogopa sana? Have you ever fried? Eight. Have you ever helped a stranger? Guys, naomba unisaidie namba saba hapo. Tafsiri yake ni nini? Je, umewahi kuogopa sana? Number seven, how can you translate into Swahili? Okay, number eight, have you ever helped a stranger? Je, umewahi kumsaidia mtu usiyemfahamu? Nine, have you ever changed your job? Je, umewahi kubadilisha kazi? 10. Have you ever regretted a decision? Je, umewahi kujutia uamuzi au maamuzi yako? Okay, guys, help me to number seven. How can you translate to English? Write in the comment section. Okay?
Upon you. Number one, peace be upon you. Amani iwe juu yako. Two, may joy be upon you always. Furaha iwe juu yako daima. Tatu, God's mercy be upon you. Rehema za Mungu ziwe juu yako. Four, the duty rests upon you. Wajibu hupo juu yako. The duty, duty ni wajibu, alright? Wajibu hupo juu yako. Five, the choice is now upon you. Chaguo sasa liko juu yako. Six, the responsibility lies upon you. Wajibu hupo juu yako. Seven, the blame will fall upon you. Lawama itakuwa juu yako. Eight, the consequence rest upon you. Matokeo yamebaki juu yako. Eight, guess what? Guess what? I am pregnant. Guess what? Guess number eight. Help me number eight. What is the correct meaning in Swahili? That's not correct. Kwamba walikubaliana juu ya mpango. No. Guess what? I am pregnant. Number nane. What is the correct translation into Swahili? Help me please in the comment section.